Turejelee hotuba yake Raila Odinga leo hii, mtazamaji. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga amesema kuwa maandamano dhidi ya serikali yataendelea hadi pale Rais William Ruto atakapotilia maanani wito wao. Akizungumza leo hii, Raila ameilaumu idara ya polisi kwa fujo inayoshuhudiwa wakati wa maandamano, akidai kuwa maafisa wa polisi wanatumia nguvu nyingi. Raila ameangazia masuala mbalimbali kama vile anachodai ni kuvamiwa kwa chama cha Jubilee na gharama ya juu ya maisha humu nchini, akiitaka serikali kuimarisha hali ya kiuchumi. Aidha, Raila ameweka wazi kuwa muungano huo utatangaza hatua watakayochukua ili kuhakikisha kuwa matakwa yao yametiliwa maanani na serikali ya Kenya Kwanza.
This time around, there's no moving on until Ruto shows a readiness to listen to and respect the people. Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect, dictatorship and contempt for the people, he will try to get away with many other bad things. Kenyans understand that suffering will be the new normal if Ruto gets away with the Finance Act and the many other dictatorial political and policy decisions he's currently pursuing. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. With unity, we shall overcome.